Habari wapenzi watazamaji wa Haswa TV YouTube channel yetu pendwa, ambapo iko hapa katika kisiwa cha Mafia. Ni siku nyingine tena na ni Jumatano nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe mtazamaji wangu wa Haswa TV. Leo ni Jumatano ya tarehe 8, ambapo kila ikifika siku ya Jumatano huwa na kipindi chetu pendwa kinachofahamika Nyundo ya Haswa. Na leo Nyundo ya Haswa iko tofauti kidogo, kama tulivyozoea tunakuwa na mtu maalum, tunazungumza naye kuhusu mada maalum, lakini leo ni kwa vile ni siku ya wanawake, na wanawake ni jeshi kubwa, wanawake ni kila kitu, wanawake ndio wakuu, ni maamiri jeshi katika nchi hii. Kwa hiyo nimeona sio vibaya nije hapa kijiweni katika kijiwe cha superwomans wengi ambao nitazungumza nao. Wao watazungumza mengi, lakini mimi nataka nijue neno moja tu kutoka kwao, waniambie nini maana ya superwoman. Mwanamke wa nguvu ni mwanamke gani hasa ambaye anayekuwa? Mimi nitakuja kusema mwisho.
Kwa jina naitwa Mwanangano Ali Hamisi, ni mfanya biashara, ni mjasiriamali wa nguvu, ni superwoman, najiamini. Kwanza na stationery, alafu pili nimeajiri wafanyakazi zaidi ya watu watatu, najiamini. Siku ya wanawake duniani ni siku maalum kwetu, ni siku ya nguvu, ni siku pekee. Mwanamke wa nguvu, na imani kwamba mwanamke wa nguvu yule mwenye kujiamini kwanza na mwenye kujishughulisha, anayepambana kwa manufaa ya familia yake, kuwasomesha watoto, kuwahudumia, kuwalea vizuri. Umeelewa? Nachokielewa mimi. Na mwanamke jasiri ni mwanamke anayejitolea kwa kufanya kazi kwa bidii ili mafanikio yake ayaone. Mimi mafanikio yangu nimeyaona, ndio maana najiita mwanamke superwoman. Na mjengo, naitwa mama mjengo. Najiamini na ndio maana najiita superwoman. Mimi nadhani hiyo superwoman inatosheleza kwamba mwanamke anajishughulisha anaitwa superwoman. Mwanamke anajiamini anaitwa superwoman. Wanajiita superwoman hawajishughulishi, hawana kazi nyuma. Alafu mtu anakaa nyumbani eti anajiita superwoman. Huyo sio superwoman. Huyo anaitwa beki tatu. Ni kazi kuletewa, kupika na kuwalisha familia yake. Mwanamke anaitwa superwoman ni yule anajishughulisha kwa kila hali na amtegemei mwanamume 80%. Yaani anajitegemea mwenyewe 90% kwamba nikitopo ya heshima. Wanatakiwa kwanza ujiheshimu wewe mwenyewe. Kama unajiita superwoman, unatakiwa ujiheshimu. Kujiheshimu kwako kwa kila kitu. Umeelewa vizuri? Kwanza mazingira unayoishi. Umeelewa? Mavazi yako, maongezi yako kwa wenzako. Huwezi kujiita superwoman wakati unatembea mchana uchi. Huo sio superwoman. Huwezi kujiita superwoman wakati mazingira yako hata mwenyewe familia yako haiendani na wewe mwenyewe, tofauti. Hiyo sio superwoman. Superwoman anataka mwenyewe kwanza mwenyewe uwe smart. Mazingira yako yawe smart. Mavazi yako yawe mazuri kwako mpaka katika familia yako. Hata watoto wako unapoelea walee ki superwoman, usilee ovyo ovyo. Sasa hivi maadili yamebadilika, watoto wanaenda ovyo. Umeelewa vizuri? Kuna changamoto nyingi za watoto wanavyofanyiwa mitaani. Unapotoka superwoman, hata kama upo kazini, basi umeweka msichana wako wa kazi, jaribu kumpigia simu mara kwa mara. Watoto wapo nyumbani? Watoto wako wapi? Hiyo inatakiwa ndio superwoman. Sio unaacha tu ukija kazini kuanzia saa 2 upigi simu hata kwa msichana wako wa kazi mpaka saa 2 usiku unarudi nyumbani. Unajengea vipi mazingira watoto wako? Jiite superwoman kwa kila kitu mpaka katika familia yako uwe ndio superwoman. Swala ulawiti sasa hivi linakuja kwa kasi sana. Na sio kwa wasichana tu, mpaka kwa wavulana, kwa wavulana. Hilo ni swala lipo. Na sio mashuleni tu, hata mitaani lipo. Tunatakiwa sisi wazazi kama wazazi tubezi kwa watoto wetu, tuwafundishe maadili mema. Mtoto anapokaa nyumbani kama haendi shule Jumamosi, Jumapili, basi tuelimishe kwamba kama watoto wa Islam basi waende katika mavizuo wakasome. Na kama wapo katika upande wa dini wengine, basi inabidi tuamudu wale watoto wasitembee sehemu mbalimbali, yani ndani ya masaa mawili mtoto asionekane nyumbani. Hiyo inakuwa swala hilo linaendelewa. Mtoto anapocheza ndani ya lisali moja, hebu mzazi toka ndani kamwangalia mtoto wako yupo sehemu gani. Usisubutu mzazi kukaa masaa matatu yupo ndani, mtoto anacheza peke yake. Wanacheza watoto wadogo Ni wao wanasema watoto wadogo, lakini sio watoto wadogo. Sasa hivi dunia imeharibika. Hao hao watoto wadogo wanacheza wapo wanne nje, wao umekaa ndani unachezea simu masaa matatu manne, unaacha watoto. Umeelewa vizuri? Ukienda kuwasharibiana, ukiza wewe nani? Mimi huyu kanivua nguo, mimi huyu kanifanyaje? Wewe umekaa ndani unachezea simu kama ni mzazi. Huo ndio sio superwoman. Unatakiwa wewe mwenyewe mzazi, kama mzazi upo nyumbani, umekaa nyumbani, usipende kuchezea masimu masaa manne matano. Kama una nafasi, umeacha watoto wanacheza nje. Kama wanacheza nje, wewe mzazi masaa kila nusu saa jaribu kwenda kuangalia hao watoto wapo wanacheza salama, sehemu salama, waangalie. Sio unaacha masaa manne matano, unaacha watoto wacheze wenyewe kwa wenyewe. Dunia imeharibika sasa hivi, ulaiti sio watoto wa kike kwa wa kike, mpaka wavulana wenyewe, wavulana kwa wavulana wanalaitiana. Tujitolee sisi kama wazazi mara kwa mara kuamudu watoto wetu sisi wenyewe. Yaani mimi nimefurahi sana sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kufika siku ya leo. Napenda kuambia kwamba wanawake zangu, wamama wenzangu, tujikite katika kufanya biashara, tujikite katika kufanya mambo mengi mengi. Ujasiriamali upo mwingi mwingi wa kufanya ili tutatue matatizo yetu ya familia zetu, tuwasomeshe watoto wetu katika sehemu salama, mazingira yetu yawe salama. Yaani ndio hilo hilo muhimu sana. Nawapenda sana wanawake wote duniani. Mwah.
Tunakupenda pia siku yetu leo maalum kwa ajili ya wanawake duniani.
Kwa majina naitwa Zuhura Muhidini Hassani. Leo ni siku ya wanawake duniani na mimi nikiwemo. Kwa ninavyoelewa mimi, mwanamke superwoman ni yule mwanamke mpambanaji ambaye anapambana ili maisha yake yaende, ikiwa kwa njia yoyote ile ambayo anapambana yeye ili maisha yake yaende. Sio lazima kwamba ategemee maisha yangu namtegemea fulani ili maisha yangu yaende. Yeye anajipambania mwenyewe ili maisha yake yaende. Leo kama ikiwa siku ya wanawake duniani, kuna wanawake wengi ambao wengine wanajishughulisha labda pwani, mwingine amejiajiri, mwingine ameajiriwa. Kama mimi nimeajiriwa, lakini I'm superwoman, mwanamke wa nguvu, yani najiamini, siumbishwi na mtu.
Lakini superwoman.
Sio kwamba yani nimekaa sijui sina hiki nimpige simu fulani mpaka yeye hanipe. Unajua yale maisha anatesa kwamba sina, nasubiri mpaka Juma basi anipe ili maisha yangu yaende. Hapana, hiyo hivyo utakuwa sio superwoman. Superwoman unatakiwa ujipambanie mwenyewe, ukiwa hauna unapambana mwenyewe, ukiwa unacho unapambana mwenyewe. Malezi, yani dunia sasa hivi imeisha, imeharibika. Malezi sio kama zamani ambavyo wazazi wetu, baba zetu, bibi zetu walivyolelewa. Yani sasa hivi kitu ambacho kimepelekea mpaka malezi kubadilika ni utandawazi. Unakuta binti mdogo bado anasoma lakini anatumia simu kubwa, inampotosha, ile mambo ni mengi.
Kwa hiyo nini unawaambia?
Endelea.
Nini unawaambia labda wazazi wa sasa?
Kwa hiyo kama ushauri wangu, naomba wazazi wawe karibu na watoto wao, wawe wanawapa malezi yale kwamba zamani wenzetu walivyokuwa wanalelewa, unakuta mama anakaa na mabinti zake wa kike, anawaeleza jinsi gani maisha yalivyo, baba anakaa na watoto wake wa kiume anawaeleza. Ila dunia sasa hivi hakuna hiyo. Mzazi akitoka asubuhi ameenda kwenye mihangaiko yake, akirudi amechoka, anaingia ndani analala, hajui mtoto ameishi vipi, ameshinda vipi, hajui hilo. Ila wenzetu zamani walivyokuwa wanalelewa, baba akirudi nyumbani amekaa na watoto wake wa kiume, anaongea nao kuhusu maisha, kuwapa elimu jinsi gani ya kuishi na watu. Ila sio dunia ya sasa hivi ambayo tuko nayo. Dunia imebadilika, maisha yamebadilika. Hivyo kupitia malezi kwanza, ukiwa kama mzazi unatakiwa umkee vizuri watoto. Yaani unatakiwa kwanza ujue mwanangu anaishi vipi au mwanangu ana nini. Unatakiwa kwanza umsikilize mtoto wako. Maana sasa hivi mzazi mwingine kwamba mwanae mama akimwambia hivi, nenda huko usiniambie mimi, unaniambia mimi ili iweje? Sijui unanielewa. Ila zamani wenzetu wazazi, baba na hiki na hiki anamsikiliza mwanawe. Lakini sasa hivi niseme mimi nitoke hapa nenda zangu kumwambia baba hivi na hivi, ataanza nini? Kuni clash, yani anataka hata kunisikiliza. Kwa sababu anajua wewe si unafanya kazi, si unapata hela. Sijui hivi na hivi, hajui ile hela mimi napata labda mwisho wa mwezi hapa kati naishije. Na ukiangalia bado mtu utakuta mwingine hajaolewa, yani hawezi kujikimu kila siku.
Maisha.
Kwa jina naitwa Siwema Saidi, Siwema Maganga, Msukuma ninayepambana, Msukuma ambaye ametoka, yani hali ya maisha yake ni ngumu, kwa sasa hivi ninapambana. Mwanamke ambaye nimeajiriwa, napambana kwa nguvu zangu zote, natafuta pesa kwa jasho langu, yani sitegemei mwanaume eti alo nataka kula, mchana umefika unapiga simu unataka kula, asubuhi imefika umepiga simu unataka kula. Huyo sio mpambanaji, mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo napenda kuzungumzia mwanamke mpambanaji. Inabidi ukiwa kama mwanamke upambane, ujitafutie wewe mwenyewe kwa halali yani. Mwanamke mpambanaji anayejiamini, anayejitafutia, yani anayejitimizia majukumu yake yeye mwenyewe bila kujali mtu yoyote. Ndio maana ya superwoman. Na kuwashauri wanawake wenzangu wapambane, wasiwe tegemezi na wasiwe wanyonge. Watafute kazi, wafanye kazi, zipo nyingi, mama ntilie, kazi pia unajitafutia, ili mradi tu unajitafutia wewe mwenyewe. Kama mimi hapa ni msichana nimeajiriwa, lakini najitafutia mwenyewe, najilipia kodi mimi mwenyewe. I'm a superwoman.
Juliana Emmanuel na Laila. Leo siku ya wanawake duniani, ikiwemo na mimi pia mwanamke ambaye ninajitegemea, mwanamke nina nguvu, mwanamke jasiri ambaye nimejiajiri cha kwanza katika umri mdogo, sio tegemezi. Ndio maana najivunia kujiita mwanamke jasiri. I'm superwoman. Leo ninachozungumzia ni kuhusu swala la wanawake ambao wanajitegemea. Sio mwanamke ambaye yule anapenda kila siku yeye ni kuomba. Anakaa nyumbani, naomba hela, nataka niende saluni, naomba hela, nataka ninunue viatu, naomba hela, nataka kitu fulani. Superwoman ni yule ambaye mwanamke hategemei kitu chochote. Hata kama amekosa, anajua jinsi gani ya kutafuta pesa kwa ajili ya mahitaji yake. Na pia mwanamke ambaye hata kama huna kazi, mwanamke unatakiwa utafute biashara yoyote hata kama ni ya mtaji mdogo, ili tu ujipatie hela yako ya kujikimu, kuacha ile tabia ya kusema kuomba. Ile hela ya kuomba ina manyanyaso yake. Kwa hiyo niwatakie wanawake wenzangu, niwashauri wanawake mpambane. Na pia katika swala la malezi napendelea kuzungumzia kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, masuala ya mtandao haya yanaharibu sana malezi ya watoto. Mzazi unaweza kumwachia mtoto wako bado mdogo, unamwachia tu simu, anaangalia vitu vya ajabu mtandaoni. Heri hata wale watoto ambao kidogo wamekuwa kuwa wanaweza kusema si mtandao, mimi nipo kwa ajili ya masomo. Na unamfuatilia mkweli mzazi, huyu mwanangu kweli hii simu anatumia kwa ajili ya masomo au anatumia kwa ajili ya mambo mengine? Kwa hiyo ni washauri mitandao hii watu waitumie vizuri, na pia wazazi wawaangalie vizuri watoto wao wanapoenda kwenye michezo. So mzazi unamwachia tu mtoto anaenda huko anazunguka, akirudi mzazi umfuatilii mtoto, unamwacha tu. Pia ni shauri kwa wamama, wazazi sio wamama tu, hata wanaume, mtoto uwe naye karibu. Mtoto anatakiwa umweleze kila kitu kwa uwazi. Usiache mitandao imfundishe mtoto. Anatakiwa mzazi wewe umfundishe mtoto wako. Kwa hiyo niwatakie wanawake wenzangu kusherehekea leo siku yetu, tupambane.
Majina naitwa Sheila Abdalla Bongola, ni mkazi wa Mafia, ni mwajiriwa wa stationery. Kizungumzia siku ya wanawake duniani, ikiwa namaanisha ni yule mwanamke anaojiamini na pia ni mchapakazi na anaojitegemea kwa 90% au asilimia kubwa kuliko kumtegemea mtu. Na pia ukizungumzia superwoman, ni mwanamke anaojituma, it means ni yule anaofight kipato ambacho kinamkizi na kinaweza kukizi familia yake kikiwa cha halali, na hawajitumi kwa kufanya kazi, hawajishughulishi na kazi yoyote.
Then mtu anajiita superwoman. Ni kitu ambacho sio correct, ambacho kinachoweza kupelekea yani ikatokea labda mtafaruku wa mambo mengi, au inaweza ikasababisha yani tuseme ikawa kama changamoto kwa wanawake wengine. Maana kuna wengine wanasema watu wanajiita superwoman, hawali ya kwamba kuna wengine pia hawaonekani kazi wanazozifanya, hawaonekani kazi wanazozifanya. Kama kwa sasa hivi kulivota, yani asilimia nyingi muonekano wa wanawake mtaani, yani ni watu ambao hawana maadili. Kuna tetesi nyingi, sijui watu kujiuza, sijui na nini, yani tunachukuliwa kwamba ni wote tuko vile, lakini kwa upande wangu mimi na kwa baadhi ya wengine ambao naowaona ni watu tunaojishughulisha na pia ni watu tunaojiamini na tunatafuta kipato kilichokuwa cha halali. Lakini ukizungumzia kuhusu malezi kwa watoto, kwa upande wangu mimi nashauri wazazi pindi aidha wanapokaa na watoto wao au wanaposafiri, wahakikishe wanaacha watoto sehemu salama, cha kwanza. Then wahakikishe pia wanakuwa na muda kujadili na watoto wao, wanazungumza. Maana kwa asilimia nyingi sasa hivi ya wazazi wengi, mtoto ukimfuata mzazi ukimwelezea sijui mama kuna hiki na hiki, anakwambia sasa hivi sina muda, baadaye, na hiyo baadaye inapita. Inapelekea pia kwa watoto kunini kupoteza maadili, kwa sababu hawana ushauri, hawapati ushauri sahihi kutoka kwa wazazi, kutokana na ubizi wa wazazi. Kwa hiyo ninachoshauri kwa wazazi, muwe makini na watoto, mwasikilize watoto. Na pia watoto pia, kama mimi binafsi na ndugu zangu, pindi anapoondoka mzazi wangu, ndugu zangu mimi nawaangalia, najua asubuhi ameishije, mchana ameishije, na jioni ameishije, wanaendeleaje. Nawatakia siku njema wanawake wote, nikiwemo na mimi mwenyewe pia. Happy Superwoman.
Mtazamaji wa Haswa TV, bila shaka umewaona ma superwoman ambao wameeleza nini maana halisi ya superwoman au mwanamke wa nguvu. Na mimi nieleze kwa dakika moja tu au sekunde kadhaa kukuambia kwamba mwanamke wa nguvu ni yule mwanamke ambaye anaamka asubuhi au kabla hajaamka, yani wakati analala ule usiku anajua asubuhi masaa 10 ya mchana anayatumia vipi. Sio asubuhi unaamka haujui wapi unaanza wapi unamalizia. Yani hakikisha kabla haujalala kesho yako unajua nini unafanya, japokuwa anaijua ni Mungu kwamba utaamka vipi na utaiendea vipi. Lakini kabla Mungu, kwa sababu anatupenda sote, masaa yako yapangie, usiwe unaendeshwa. Usipoyapanga masaa yako jinsi ya kuyatumia wewe, watu watayatumia kupitia wewe ili kunufaika kupitia kwako wewe. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Mimi ni Hadija Waziri, ni miongoni mwa superwoman waliopo katika kisiwa cha Mafia. Nina mambo mengi sitaki kuelezea ambayo nyinyi mnayaona na wengine ni ambayo hawezi kuonekanika, yapo kama kijini kishetani, lakini ni hivyo. Nawapenda wote, niwatakie wanawake wote ulimwenguni heri ya siku ya wanawake wote ulimwenguni duniani. Siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3, na nyundo yetu ya Haswa ya leo tunaimaliza kihivi, na kama nilivyokuambia awali, leo ilikuwa ni kivingine kabisa. Tumeelezea kutokana na uhalisia wa siku iliyopo. Mimi ni Hadija Waziri na nyuma ya kamera ni Director Ndevai. Endelea kuangalia Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka habari zetu uwe ni wa kwanza kupata taarifa hizo. Tunawapenda wote.